Wakati ule Yesu alipokuwa anatoka tena Yeriko pamoja na wafuasi wake na umati wa watu, Bartolomeo, yaani mwana wa Timayo, mtu kipofu, alikaa kando ya njia akiomba. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kuita kwa sauti kubwa akisema, "Yesu, mwana wa Daudi, unirehemu." Wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti na kuita, "Mwana wa Daudi, unirehemu." Yesu akasimama akasema, "Mwiteni." Wakamuita kipofu wakimwambia, "Jipe moyo, simama, anakuita." Akatupa vazi lake, akaruka, akasimama, akamwendea Yesu. Yesu akamuuliza, "Wataka nikufanyie nini?" Kipofu akajibu, "Mwalimu, nipate kuona tena." Yesu akamwambia, "Nenda, imani yako imekuponya." Mara akaona, akamfuata njiani. Injili ya Bwana.
Basi tutaketi tutulie, tupate homilia ya Baba Askofu.
Basi rais wetu mpendwa Daktari William Ruto na viongozi wote ambao wameandamana nawe, Wakristo kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Tusalamiane, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Bwana asifiwe. Basi kwanza leo tuna furaha. Tuna furaha ya kwamba rais wetu amekuja kuomba nasi. Unajua pia ana shughuli nyingi. Ana shughuli nyingi. Na tunashukuru ya kwamba umepata nafasi just to come and to be with us, to pray with us. We are really grateful. Najua ungekuwa na mahali pengine, lakini Moiben ikawa ni Moiben. Moiben. Kwa hivyo kwa niaba ya Baba Askofu Dominic Mengichi ambaye kwa wakati huu ako nje ya nje, na kumpokea vizuri katika City of Champions, ni kweli? City of Champions, ni kweli? City of Champions. Sina kimbia vizuri. Na sio tu peke yake, sisi ni wakulima pia. Sisi ni wafanyabiashara. Na licha hayo sisi tunapenda Mungu. Tunapenda Mungu. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii. Ni siku ambayo tungesema ni siku ya kushukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku ambayo tunamtukuza Mwenyezi Mungu. Ni siku ambayo pia Tunaona nyuma na kusema kwamba asante Mungu kwa kazi ya mikono yetu uliotusaidia kujenga kanisa hili. Kanisa limechukua muda, lakini imejengwa kwa ufasaha. Hata unaposikia hewa inaingia vizuri, huku inaingia vizuri, ni nzuri. Kwa hivyo Wakristo wa Moipen na wote ujenzi wa kanisa hii, nawashukuru, nasema Mwenyezi Mungu awabariki. So pia tumekuja kuomba tukiwa na kiongozi wetu, bila shaka tunakusanyika ili tuweze kumwombea yeye na kuombea nchi yetu ya Kenya. Na Mtakatifu Paulo kwa barua yake aliyoandikia Timotheo wa pili, wa kwanza, anasema kwamba sala sitolewe, sala sitolewe, sala sitolewe kwa ajili ya nchi na viongozi. Sala itolewe ili kupitia kwenye Mwenyezi Mungu na baraka zake tuendelee kuishi kwa amani, tuweze kuwa watu ambao wanampenda Mungu, tuweze pia kuwa watakatifu. Kwa hivyo Mtakatifu Paulo mwenyewe kama alisema hivyo, basi ni vizuri siku ya leo pia tuwe watu wa sala, naombea kiongozi wetu na kuombea pia nchi yetu. Leo hii katika masomo yetu ambayo tumesoma, somo la kwanza imetoka katika kitabu cha Yeremia. Na Yeremia alikuwa nabii kabla ya Yesu. Na wakati huo tunajua kwamba wana wa Israeli walikuwa wametapakaa. Walikuwa katika nchi ya utumwa. Na wakiwa utumwani walivunjika moyo, walikosa matumaini, wakafikiria kwamba Mwenyezi Mungu amewacha. Lakini Yeremia anatokea na kusema kwamba sivyo, kutatokea na Masia ambaye atakuja kuwaokoa, ambapo pale vipofu wataponywa, waliovunjika moyo watapata matumaini, na watarudisha pia katika nchi ya amani, watarudisha nyumbani waweze kuishi pamoja. Na huyu Yeremia ngaja alitabiri miaka hizo, alikuwa anazungumzia juu ya Kristo ambaye baadaye atazaliwa, baadaye atakuja kuokoa nchi, baadaye atakuja kuokoa wagonjwa. Na leo hii katika Injili ambayo tumesoma sisi wote ama tumesikia sisi wote, nasikia Yesu akishuka na wanafunzi wake kutoka Yeriko wakielekea Yerusalemu, na tunaambiwa kwamba mwana wa Timayo, yaani Bartimayo, alipatikana pia akiwa njiani, kwa sababu alikuwa amesikia Yesu anapita na alikuwa na hamu kumjua huyo ni nani. Alikuwa na haja kumjua Kristo atamsikiza, akimuita atamsikia. Na hakuwa na aibu, hakuwa na shaka, hakuogopa, na akamuita. Ndiye akamuita Yesu, Yesu. Lakini wakati akamwambia tu, nyamaza, nyamaza, kwa sababu unajua mara nyingi hatutaki watu wagonjwa waonekane na watu, lakini aliendelea kuuliza, na hatimaye Yesu akamwambia njoo, na akauliza unataka nini? Akasema naomba nione, yaani naomba niponywe, niwe kama watu wengine. Basi Yesu bila shaka akampona na akaweza kuona na akaanza kumfuata Yesu. Kwa hivyo Yesu ametumwa ili kutupatia matumaini, kutufungua katika matatizo yetu. Yesu ametumwa ili wagonjwa vipofu waone, viziwi wasikie na bubu waseme. Na pengine sisi tuko katika nafasi hiyo. Si kwamba hatuna masikio, si kwamba hatuna macho, si kwamba hatusemi, lakini pengine Yesu anatuambia siku ya leo, ni kitu gani ambacho ungetaka kuomba nikusaidie? Ni kitu gani ambacho ungependa niombe nikusaidie? Pengine utulivu, pengine amani, pengine uelewano, pengine nini? Unaulizwa. Yesu angekuwa hapa akuulize unataka nini, ungesema nini? Huyu Bartimayo aliweza kujibu na akasaidika. Yesu, je, mi na uwezo na matumaini naweza kusimama mbele ya watu na kuomba nisaidike? Yesu anatukaribisha. Yesu anatukaribisha. Na bila shaka siku hii kitu kubwa kama waamini katika somo, katika ombi, katika kufungua ibada, tumemwambia Mwenyezi Mungu atuongezee matumaini, imani na upendo.